Maimartha ameweza kufunguka hapa stori nzito kwelikweli kuhusu Marioo, Paula na familia ya Marioo. Naambiwa kuwa sasa hivi kuna kidhaadhaa, kuna vita kubwa ya maneno kati ya familia ya Marioo na Paula. Unaambiwa bwana Paula ni mfirisi. Paula ni anakula pesa Marioo kwelikweli kiasi kwamba mpaka familia imeamua kuingilia kati. Familia ya Marioo imeamua kuingilia kati kwa sababu ya matumizi makubwa ambayo Paula anayafanya kwa Marioo. Naambiwa Marioo ni anatoa pesa kweli kweli. Marioo unaambiwa anachafua pesa kweli kweli kwa Paula. Sasa Maimartha anasema Paula alimwambia Marioo kuwa tarehe 9 Disemba inatakiwa imkute yuko Marekani vacation huko. Anatakiwa kuwa Marekani anakula bata yeye pamoja na mtoto wake Amara. Sasa Marioo akawa amekubali, lakini familia ikawa imeingilia kati na kukataa hilo jambo kwa sababu wameona bwana Marioo ni anatumia pesa nyingi sana kwa Paula. Hali ya kuwa kuna vitu bado havijakaa sawa kwake yeye binafsi. Sasa Maimartha tumsikilize hapa, alafu nikupitishe kwenye maoni ya watu tuone wanasema nini baada ya Maimartha bwana kuwa ametoa hii story.
Paula anataka kwenda Marekani, hiyo tarehe 9 imkutie Marekani. Hivyo anaambiwa Marioo amlipie tiketi, amlipie nauli, amlipie hela ya hoteli na kadhalika na kadhalika. Marioo amegoma. Tunajua kabisa yeye na Marioo mambo ni lele lele, uhusiano lao Mwenyezi Mungu amewabariki, wamepata mtoto mzuri, mjukuu wetu Amara. Lakini yanayoendelea ni familia ya Marioo wanalalamika, wanasema mtoto wetu Paula ana matumizi makubwa ya pesa. Lakini yote 9, 10, familia wanahoji, wanasema mbona Amara bado mdogo sana? Mtoto wetu, mjukuu wetu Amara mrembo mzuri, mbona bado mdogo sana, mtoto bado mchanga kabisa. Inakuwaje apelekwe shule kila muhula malipo ni milioni 13? Mbona mnasahau kwamba Paula naye ni mfanyabiashara? Wewe unaambiwa shule aliyopelekwa Amara kila muhula ni milioni 13, na ndio shule mama mtu kaipenda. Unaambiwa shule ya watoto wa kishua vipi? Shule ya watoto wa kitajiri, milioni 13 kila muhula. Wazazi na walezi mnanielewa, muhula ni baada ya muda gani? Na Paula ndo haelewi tena. Hapa ninavyowaambia ndani ya nyumba ni kasheshe. Paula anataka kwenda Marekani, hiyo tarehe 9 imkutie Marekani. Wacha tumcheki kwa simu Paula huyo. Hashiki. Haya, tunasema mambo kwa ushahidi.
So hiyo ndio story ambayo Maimartha bwana akaweza kuitoa, na maoni ya watu ni mengi kwelikweli, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mkiposti semeni chanzo, okay guys, maana mu huyu akaja akasema aisee, Mungu asinichukue mapema jamani, mwanangu atabaki na nani? Na huyu anasema nikiwaza haya nakosa nguvu kabisa, nikiwaza hayo kuna muda najutia kuzaa. Mungu atupe maisha marefu kwa ajili ya watoto wetu. Huyu anasema mimi nikiwaza hii walai natamani kupiga kelele. Huyu anasema acha tu, maana watoto wetu bado ni wadogo sana, Mungu atuweke tu. Anasema tena huyo mdogo wangu kwamba tena huyo mdogo wangu alituona kwenye shughuli Tandale, kipindi anarudi kwake ndo yamemkuta aliyomkuta. Okay. Huyu anasema kwamba kwa nini amemwambia mtoto hivyo? Angesubiri. By the way, okay, sawa, nimechanganya hapa vitu. Kuna comment nilikuwa nazisoma hapa sio za kwenye post ambayo Maimartha ameweza kuiweka. Huyu anasema kwamba kweli safari hii Mange Kimambi kafanikiwa kuvuruga amani ya nchi yetu hadi anafanya watu wanakimbia kimbia hovyo. Da, anasema yule dada ni mchawi, Mungu amlaani na yeyote atakayeshiriki kufanya vurugu alaaniwe.
Huyu anasema amin, amin, amin. Huyu anasema kuwa ila Paula hebu akue basi, yani bado anapenda mambo ya kitoto sana, utasema sio mama. Huyu anasema anapenda bata sana, ujinga tu na sifa, anajiona bado ni mtoto, lakini kumbe kuna maisha baada ya hayo. Huyu anasema yani umeona mimi nashangaa sana, sijui anakuambia nani, kwani vitu vingine wakifanya kwamba wakifanya kimya kuna shida. Mimi nashangaa sijui anakuambia nani, kwani vitu vingine wakifanya kimya kuna shida. Mwingine anasema kuwa sauti imekata Maimartha, au hujameza dawa zako? Huyu anasema Paula anatafuta hela za kwake mwenyewe, kitu ambacho hamkijui. Anasema Paula anatafuta pesa zake mwenyewe, kitu ambacho hamkijui. Huyu anasema tunajua Paula bila kuzurura hapati content. Sasa Marioo amlipie tu aende kutafuta content ya kuweka kwenye YouTube. Akacheka kweli kweli. Restibula akasema kwamba muhula milioni 13 mtoto huyu anayecheza mayacha uongo bwana. Muhula milioni 13 mtoto huyu anayecheza. So Restibula amekataa Maimartha kusema eti kuwa mtoto wa Marioo analipiwa milioni 13 kwa muhula, manake huyu hapa anasema eti huyu mtoto anayecheza. Huyu anasema kwamba ni mtihani ndugu wa kiume mtihani. Mwanamke anatakiwa awe kiongozi bora na kubana matumizi kwa ajili ya maendeleo na sio kufuja pesa. Huyu anasema hilo unalijua wewe ndugu yangu, yeye anakula zikiisha atapata bwana mwingine. Na wanaume nao ndo wakome tatizo, wanaulimbukeni sana na wanawake wa level za juu. Hao wengine ni wakupita tu, ila unapotaka kufanya naye maisha ndo wanakuwa mzigo sasa.